Mzalendo namba 61 Habibu Mchange.
Naam.
Habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Karibu sana katika kipindi hiki cha Medani za Siasa kwa mara ya kwanza.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mwaka 2010 ndugu Habibu Mchange uligombea ubunge katika jimbo la Kibaha kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ndio. Ndio. Kibaha mjini. Ndio. Sahihi.
Wana Kibaha hawakukuchagua, wakaona hautoshi wala hufai kuwaongoza.
Ndio.
Mwaka 2015 vile vile uligombea Kibaha kupitia chama cha ACT Wazalendo.
Ndio.
Wakati huo tena wana Kibaha waliona utoshi na ufai kuwa kiongozi wao.
Ndio.
Haukukata tamaa.
Ndio.
Mwaka 2020 kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ulitia nia ya kutaka kuongoza wana Kibaha kwa wakati huo wajumbe wa Chama cha Mapinduzi vile vile wakaona utoshi na ufai kupeperusha bendera ya chama chao.
Ndio. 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 Kuwakilisha. Ndio. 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 Sahihi.
Ni kosa gani kubwa ambalo uliwafanyia wana Kibaha ambao wameshindwa kukusamehe?
Mimi nafikiri ni demokrasia. Na ndio maana nafasi inakuwa hii, mnagombea wengi.
Ndivyo.
Mmoja anashinda anaendelea. Nafasi inakuwa moja kwenye vyama, kama ukifanya primaries za vyama mnagombea watu wengi. Kwa mfano Kibaha mwaka 2015, mwaka 2020 tuligombea watu zaidi ya 60, alikuwa anatakiwa huyu mmoja akapitishwa akaenda kugombea na wengine. Sidhani kama ni inahitaji kufanyia watu makosa, ni haki ya wanaochagua. Ndio maana unasema unaenda unaomba, jamani, naomba mnichague mimi. Wanakusikiliza, wanasema wewe subiri, wakati wako utafika. Kwa hiyo nafikiri wakati tu, swala la wakati alikufika, na inawezekana swala wakati utafika tutakuwa, ikitokea tukaendelea kugombea.
Lakini kwa nyakati zote hizo unaamini ulikuwa ukishindwa kwa haki?
Jambo la uhakika kukuambia ni kwamba mara zote nilizogombea alikuwa anahitajika mtu mmoja, ama ndani ya chama au nje ya chama. Mtu ambaye anafahamu siasa hawezi kunungunika kama hajawa yeye kwa kipindi husika. Kwa hiyo usahihi upo mara mbili, usahihi upo mwana wa kisheria na kiutashi. Sasa ningekuwa sipo sahihi nisingepitishwa kugombea.
Baada ya kukataliwa mara tatu mfululizo na watu wa Kibaha, yani 2010, 15, 2020, haukukata tamaa.
Ndiyo.
Mwaka 2025, mwaka huu ukageuza upepo ukaja Kigamboni, huku nako kibarua kikaota nyasi, kwani TAKUKURU ilikutia nguvuni kwa tuhuma za kutoa rushwa.
Napo nikakataliwa. Ndio. Ndio.
Kwa nini ulitaka kuwarubuni wajumbe wa Chama cha Mapinduzi ili wakupitishe kuwa mgombea pekee, Habibu Mchange?
Kwenye kugombea vitu vingi vinatokea. Sasa ukisema TAKUKURU wamenikamata au hawakunikamata, sidhani kama ni muktadha una tija kwa sasa hivi.
Walitoa taarifa ya kwamba wamekukamata na kwa tuhuma.
Kwa sababu ndio sasa ni kazi. Unaona hayo mawani yako hayo rovayo, hayo mawani yako hayo. TAKUKURU wana haki ya kukuita. Sasa hivi tukimaliza kipindi, tukitoka nje TAKUKURU wanaanza kukuita. Odemba, tuambie, wewe mzalendo gani? Mbona hii saa yako hii? Utasema hii saa yangu mimi nilinunua shilingi 20,000, ile 20,000 nililipwa kutokana na mshahara wangu. Ah, sawa sawa, haya nenda. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Walitaka kujiridhisha kwa nini wana maswali yao 1 2 3, nikawajibu tukaendelea.
Hivyo walithibitisha kwamba au kutoa rushwa.
Sikutoa rushwa. Na ndio maana nikathibitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwa miongoni mwa wagombea 6 kati ya 43 walioomba kugombea Kigamboni.
Tayari walikwisha kuweka hadharani ya kwamba wamekushikilia kwa tuhuma hizo.
Ndio.
Ni jukumu gani sasa uliofanya kuhakikisha kwamba watu waliokutuhumu kwa jambo ambalo unasema ya kwamba ukulifanya wanasafisha jina lako?
No, No. Ma ukishakamatwa, ukishapata shtaka una haja ya kudai usafisho. Wamekuita, wamekuuliza tuna mashaka kuhusu swali hili, hili na hili. Umewajibu, majibu ni haya. Wameridhika na kuacha uondoke. Kwa hiyo waliniita, wakaniuliza wachotaka kujua kuhusu mimi, nikawajibu, wakaridhika, wakaniacha niendelee. Kwa hiyo ni sasa huku nje huku kama watu wameona hivyo rushwa ni sawa.
Lakini
Unajua kuna vitu viwili, kuna facts na kuna perception. Facts ni kwamba TAKUKURU wana mamlaka ya kumuita mtu yoyote, hata rais wa nchi. Kesho anamuita Mheshimiwa Rais, njoo kaa pale.
Kuna hiki, hiki na hiki. Mheshimiwa Rais anasema jibu la hili ni hili, jibu la hili ni hili, jibu la hili ni hili. Wanafanya uchunguzi wao, wanaambia nenda. Ni sasa huku nje sasa ndo kesi inaanza sasa, rais kaitwa TAKUKURU, lakini ni kitu sawa na ni wanatekeleza majukumu yao ya kisheria.
Itakumbukwa kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa wakati huo Dr.
Na
Emmanuel Nchimbi walionekana mara kadhaa wakiwaonya na kutoa onyo kali kwa wale watiania kutoanza kampeni mapema, lakini vile vile kujiepusha na mambo ama masuala ya kutoa ama kupokea rushwa wakati wa uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Wewe kauli zao hizi au kuzisikia,
Mimi sikujihusisha na rushwa.
na kama ukuzisikia manake au kuzitilia maanani na wala haukuzitii.
Sikujihusisha na rushwa. Hapana. Haikuwa na kujihusisha na rushwa, na ndio maana sikukutwa na hatia. Sasa wewe TAKUKURU kukamata na rushwa, jina lako itarudi. Yaani chama ambacho kimehisi tu watu wana harufu ya rushwa haulikata. Sasa TAKUKURU akukute wewe umetoa rushwa, jina lako, hata jina lako itarudi katika majina haya. Kwa sababu moja kati ya sifa ya mtu kurudishwa jina lake alikuwa awe msafi.
Unaonekana mwanasiasa kigeugeu usiyekuwa na msimamo katika maamuzi yako.
Ndio. Sawa.
Leo huko huku, kesho huko kule. Mwanasiasa wa aina yako, enzi za Mwalimu Nyerere aliwaita wanasiasa malaya malaya.
Ndio.
Kwa nini wewe ni malaya wa kisiasa, Habibu Mchange?
Kwa nini sasa mimi naona kwa nini unaona mimi malaya? Wewe unaonaje malaya? Ugeugeu wangu upi?
Ulikuwa Chadema na ukawaeleza umma mazuri ya ndani ya Chadema.
Ndio. Ndio.
Ukaenda ACT, ukaigeuka Chadema, ukaenda ACT, vile vile ukasema mazuri.
Ndio. Sawa, nikusaidie. Nikusaidie kitu.
Ukatoka ukaenda. Manake
Nikusaidie kitu sasa. Hapa Tanzania. Hapa Tanzania hayupo mwanasiasa wa chama chochote ambaye hatamani kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Hakuna
Mwanasiasa wa chama chochote ambaye hatamani kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi katika nchi hii ni swala la wakati tu.
katika nchi hii, Habibu.
Chama cha Mapinduzi ni kama shule, ni graduation, yani kugraduate. Au yani uniambie leo mchezaji gani wa Mbeya City atamani kucheza Simba au Yanga? Yupo? Yani sasa hivi yani twende bro, Chadema, ACT, CUF, hivyo ni madaraja ya ukuaji kwenye siasa. Daraja la juu ambalo kila mtu anatamani kuwa ni Chama cha Mapinduzi.
Hivyo hata wewe ulipokuwa Chadema ulikuwa unatamani kuwa Chama cha Mapinduzi,
Sana sana, kwa sababu natamani kuwa sehemu ya wanaoamua, sio kila siku niendelee kuwa sehemu ya walalamikaji. Sababu zilizonifanya niache kuwa sehemu ya walalamikaji ni kwa sababu naona naweza nikaaminika kwa wanaoamua. Ndio maana leo na mimi nimeshiriki kutengeneza mawazo yangu kwa wanaoamua. Kwa hiyo moja, hayupo mwanasiasa unayemfahamu wewe atamani kuwa mwanachama wa Chama Mapinduzi. Ni swala la muda tu. Swala la muda tu. Mimi kabla sijahama Chadema, simtaji jina, baadhi ya viongozi ambao unajua walikuwa Chadema walinitukana mimi.
lakini tumeona
Sijui unanipata. Leo nao tupo nao CCM. CCM bro ni graduation point katika elimu ya kisiasa. Hayupo mwanasiasa Tanzania aliyepo Chadema, aliyepo ACT, aliyepo CUF ambaye atamani kuwa mwanasiasa. Kwa hiyo mimi nilitamani, nilifurahi.
hivyo wakati mpo Chadema basi inaonekana ya kwamba mlikuwa ninyi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakilalamikiwa na hata wewe ulituhumiwa.
Umeangalia uchaguzi wa sisi wa Chadema mwaka huu? Mwaka huu apatikana Lissu, uliuangalia?
Niliuona.
Ulisikia hoja zao? Hoja zao zilikuwa nini? Mwenyekiti aliyepo against anataka kuingia, walikuwa wanagombania nini? Wote wanagombania kuwa marafiki wa CCM. Kwa hiyo CCM nitakuwa bwege kama nitaacha kuwa, nitatamani, nitakataa kuwa sehemu ya watu ambao wanaamua. Ninatamani kuwa sehemu ya wanaoamua. Ndio maana nimekataa kuendelea kuwa sehemu ya wanaolalamika.
Ulishtumiwa sasa kutoa siri za upinzani, kuleta Chama cha Mapinduzi.
Kwa nani sasa?
Na haya unayoyaeleza sasa Mchange, ya kwamba hata ukiwa Chadema ulikuwa unatamani sana kuwa Chama cha Mapinduzi.
Kwa mfano siri gani?
Inaonyesha kwamba ni kweli inaonyesha kweli kwamba mazungumzo ambayo yalikuwa yakiendelea ndani ya chama, kwamba mazungumzo mkizungumza ndani ya chama mnapanga mikakati yenu ya chama,
Kwa mfano siri gani mimi nilitumia kutoa? Chief, kwa mfano siri gani nisitamani kutoa mimi? Kama mkakati gani ambao unatakiwa uwe wasiri watu wasijue?
mkakati wa kushika dola,
Unashikaje dola una wanachama?
mkakati wa kwamba Chadema wanachama.
Chadema unaweza kushika dola? Unaweza kunitajia uchaguzi mmoja mkuu Chadema walisimamisha 100% wagombea?
Nchi nzima. Kwa sababu ili ushike dola lazima uwe na wagombea nchi nzima. Ukinitajia uchaguzi, mimi nimekuwa Chadema. Sio Chadema mfuasi. Chadema mwenyewe kabisa. Ni kwanza nikiwa mimi Chadema, hatujawahi kusimamisha wagombea zaidi ya 50%. Nikiwa baada ya Chadema wamefanya kazi kubwa sana kusimamisha watu wengi. Ilikuwa ni 2015, walisimamisha 63% nchi nzima. Utashika dola una 63% against CCM ambapo hakuna jimbo hata hili moja wagombea ni chini ya 10, halipo. Chadema wanakwenda kuokota watu, wewe gombea udiwani pale, wewe gombea wenyekiti pale. CCM hakuna mtaa hata huu mmoja wagombea wa mtaa zaidi chini ya 20. Unaweza kuwashinda? Hawana uwezo. Wakupe taarifa leo au na challenge mimi. Kesho watoke watutolee orodha ya wagombea wa Chadema wa mwaka mzima wa uchaguzi wa mwaka 2010 wa jimbo wa nchi nzima. Watoe uchaguzi wa mwaka 2015 wa nchi nzima na mwaka 2020 kwa nchi nzima. Ukikuta wamesimamisha nchi nzima, sawa, mimi naenda kuomba kuwa mfanyakazi wa kufagia ofisi ya Chadema, sio kwa kiongozi wala sibedhi wanaofagia, lakini mimi nitakwenda kuomba hiyo kazi. Hauwezi kushika dola bro kwa maneno.
Uliwezaje sasa kuwa kwenye chama hicho kwa muda wote ule?
Ni kujitafuta.
Yale unajua kabisa kwamba chama hiki hakiwezi kushika dola.
Ni kujitafuta. Nilikuwa najitafuta nione kama tungejaribu kushika dola.
Kwa hiyo Unashukuru sasa.
Bahati mbaya nimekutana na watu ambao hawawezi kushika dola. Yaani wenyewe saa hizi mimi na tukipigana kesho Heche atatweet. Mchange kapigana na Odemba. Kesho kutwa fulani na fulani akigombana, watu ambao wanaishi kwa matukio. Huwezi kusema wanaweza kushika dola. Na mimi kama mtu ambaye nimefanya siasa kutoka mtoto, siwezi kukubali kupoteza energy yangu sababu sikuwa kiongozi wa juu mimi ya Chadema. Siwezi kukubali kupoteza energy yangu, najua naona kabisa viongozi wale wanaoniongoza hawako serious.
Lakini unaamini ya kwamba hapa ulipo kuna mchango mkubwa wa Chadema
Ndio. Sana kabisa. Nimekwambia Chadema ni daraja. Kibu Dennis, Kibu Dennis, subiri, Kibu Dennis, Kibu Dennis, Kibu Dennis, mchezaji wa Simba hawezi kuignore Mbeya City hata siku moja, kwa sababu Mbeya City alicheza, alipata platform, akaenda Simba.
Na hivyo bila Chadema huenda hata CCM isingekufahamu wewe.
Mimi Mchange Habibu nimeaminiwa na Chadema nikiwa kijana wa miaka 23, nikagombea ubunge Kibaha, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Dodoma. Kwa hilo tu wala siwezi kupinga, ila nakwambia chama changu kilichokuwa hivyo kabisa kabisa.
Kwa hilo unawashukuru
Sio wamenipa platform na wameniamini na wamenigroom, sivyo? Lakini ukitengeneza mizania, Chadema na CCM ni mbingu na ardhi.
Na unaamini ya kwamba ipo siku Chama cha Mapinduzi kitakuja kuwa chama pinzani katika nchi hii?
Haiwezi kwa upinzani upi sasa? Kwa hawa labda tuzaliwe tufe wote tuzaliwe upya. Hakuna mission bro ya kuondoa CCM hapa. Kuna mission ya kuondoa CCM unasusa uchaguzi? Can you? Umesikia wapi imetokea? Una mission ya kuondoa CCM unakuwa na makamu mwenyekiti yule pale anaamini kwenye kufoka. Haamini, hajui, hawezi kuambia mtu ambie what is your plan. Kama makamu mwenyekiti wako yupo jela kwa zaidi ya miezi 7 8, wewe tunaona nini kwako? Hajui. Anakuja anadanganya danganya. Bro, kushinda kuiondoa CCM madarakani inahitaji brain. Haiko brain pale Chadema.
Kususia uchaguzi, walisema madai yao na walitoa madai yao ikiwemo wakitaka mabadiliko ya kikatiba, mabadiliko ya kisheria, vile vile katika tume ya uchaguzi ambayo hayakutekelezwa na watawala.
Ndio. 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 Ndio.
Hivyo walisema walisusia uchaguzi kwa minajili hizo.
Heche na Lissu wametokana na jitihada za wabunge wachache ambao walipitishwa na tume ya uchaguzi inayosemwa ya CCM, wakina Ndesamburo, wakina Marehemu Chacha Wangwe, wakina Zitto, walikuwa watano wa kuchaguliwa na sita wa viti maalum. Waliaminisha Watanzania, ukiwemo wewe Odemba, nikiwemo mimi, kwamba the place au the future is Chadema. Watu 11 tu wao wamenufaika na utayari. Huwezi ukasafisha mtaro nje bro. Ukitaka kusafisha mtaro, sio tufanye CCM chafu, tufanye kanuni chafu, ingia kwenye ule mtaro, chafuka, usafishe. Sasa wewe unataka wewe, yani wewe, nimesema juzi hapa, CCM wakae watengeneze kanuni ya kumsaidia Chadema kuwashinda, inakuingia akilini? Mwaka 2015 kupitia Ukawa, Chadema ilifika wastani wa bunge zaidi ya 78.
Kutoka wabunge 11, manake nini? Manake it is possible kutoka wabunge 26 kwa kuchaguliwa. It is possible Chadema ingeweza kukua gradually kama ingeendelea kuwekeza. Sasa hii kutaka kujiondoa, sikutafuta shortcut. Yaani mimi nimesusa, sitaki, haipo hiyo duniani. Nitajie nchi moja ambayo demokrasia yao walipata katiba kwa watu kususa. Katiba yenyewe hii unayotaka ibadilishwe, itabadilishwa bungeni. Bunge lile pale tayari ushashinda CCM asilimia 80 na kitu, 90 na kitu. Unataka afu unategemea ni CCM wakusemee.
Unafahamu standard za uchaguzi za dunia jinsi inavyokuwa?
Ndio. Ndio.
Kwa uchaguzi uliofanyika 2025 ukilinganisha na standard za chaguzi ambazo zimekuwa zikifanyika duniani, unaipimaje?
Ndio. Ndio. Kuna kundi la watu lilitamani uchaguzi usipendeze, usiwepo. Bahati mbaya wa Tanzania hawakutaka hiyo kitu itokee. Kwa hiyo ukiniambia na upimaje uchaguzi, na una uchaguzi proper kwa sababu watu walisikiliza wanasiasa. Iko hivi, sisi wa Tanzania tunapiga kura kwa mujibu wa sheria. Sheria yetu inayotumika sasa hivi inatulazimisha tukachague mgombea kutoka chama fulani cha siasa. Kwa hivyo wagombea wote wawe wazuri watakavyokuwa, hawana vyama, ili tuwachague lazima wawe chama fulani cha siasa. Wagombea waliokuja katika vyama 16 ilibidi tuwachague miongoni mwao. Watu smart wangetaka, kama wanataka kuonyesha kuna mapungufu.
Ilibidi ninyi muwachague watu wa CCM.
Sasa kama nisikize vizuri, unachagua miongoni mwa waliokuja. Waliokuja unawasikiliza. Tumewasikiliza pale, hamna hata mmoja katika waliokuwa wanazungumza anaweza kufikia 1% ya ubora wa watu wa CCM.
Tumeshuhudia waangalizi wa kimataifa wakitoa tathmini yao na wamesema ya kwamba uchaguzi huu haukwenda vizuri. Hili unalisemaje?
Sawa, kutokwenda vizuri kwenye vitu kama kawaida tu. Mimi nataka tukaongea hapa, nikashika mic ikaanguka.
Kwa hiyo unaamini uchaguzi ulienda vizuri, haukwenda vizuri?
Taratibu kidogo. Uchaguzi ulienda proper kabisa. Proper. Lakini sasa sikuna vitu vidogo. Yaani kwa sababu yeye amesema ukwenda vizuri kwenye nini? Hiyo ripoti unayo?
Wewe vidogo hivi ambavyo unaona kwamba haikwenda vizuri kwenye vidogo hivi unaosema ni ipi?
Usinilishe maneno. Nasema ripoti imetaja kitu gani hakikwenda vizuri?
Unataka kusemaje sasa?
Imekuambia.
Au ushindani au kuwa na ushindani.
Unajua kwa nini kuwa na ushindani?
Lakini vile vile
Subiri kidogo, unajua kwa nini kuwa na ushindani? Leo tukawapeleka Simba wakacheze na Tukuyu, kutakuwa na ushindani? Ni obvious CCM ni wakubwa. CCM hapa tulipo hapa, hapa tulipo hapa, hapa tulipo hapa.
na wewe unaamini kwamba uchaguzi haukuwa na ushindani? Unaamini uchaguzi haukuwa na ushindani?
Kutokuwa na ushindani,
Uchaguzi ulikuwa na ushindani, haikuwa na ushindani.
kulikuwa na watu wanaogombea uchaguzi. Miongoni mwa watu huo ni ushindani. Kutamani aina ya ushindani waliotamani watu unawataja hao ni obvious, kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja mwenye nguvu kubwa anagombea na watu ambao wanajitafuta. Automatically mwenye nguvu kubwa atashinda
Na alafu mwenye nguvu kubwa huyo anashangilia ni ushindi wa kishindo.
sana. Sasa unashinda wewe unagombea na unarudia tena Yanga na Mbeya City. Bro, hapa duniani vyama vya siasa vina hadhi sawa kwa mujibu wa sheria.
Ukiachilia mbali Chadema ambao unasema walisusia uchaguzi, tumeona hata chama cha ACT Wazalendo vile vile wakilalamika mgombea wao wa urais ndugu Luhaga Mpina vile vile kuenguliwa na kutokuwa mgombea.
Alionewa.
Nakuuliza wewe,
Nataka kujibu kwa nini Mpina sikaenguliwa? Kwa nini alienguliwa? Kwa nini kuenguliwa wewe?
mimi sikuwa mgombea au kuwa kugombea urais au kugombea urais Mchange.
Kwa nini sikuenguliwa mimi? Kwa sababu Mpina alienguliwa, sawa kabisa. Mpina alienguliwa kwa sababu za nje ya chama chake, za ndani ya chama chake.
Katika mazingira kama hayo ambao washindani wakubwa ambao washindani wa chama chako wana
Kwa nini alienguliwa tena? Chifwe. Alienguliwa Mpina kwa sababu mwenzake ndani ya chama chake, sio CCM, chama chake kasema huyu bwana ameoa, lakini mchakato wa kuoa kwake haukupitia kanisani wala serikalini, ila asema huyu mke wake. Sisi tunaamini, yani mwenzake huyu, hii ndoa sio halali, kwa sababu ili iwe halali ama angepitia kanisani au serikalini. Mwenzake kasema huyu mtu amevunja kanuni A, B, C. Kwa hiyo kwa kifupi, Mpina, mimi mtazamo wangu, alienguliwa kutokana na shida za chama chake.
Katika nyakati zote Mchange, ulipokuwa Katika vyama vya upinzani ulipokuwa Chadema ulikibagaza sana Chama cha Mapinduzi na ulisema maneno dhidi ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vile vile ulipoenda ACT ukakibaragaza chama hiki.
Ndio. Ndio.
Unajisikiaje leo sasa kuwa kwenye chama ambacho uliwaaminisha Watanzania ya kwamba chama hiki si chama sahihi na chama ambacho kinaweza kikawasaidia Watanzania?
Siasa ni cause. Unaweza ukabishana na watu katika ajenda husika kwa kipindi husika. Ningekuwa mtu wa hovyo kama ningebishana na watu kuhusu CCM kwa makosa ya kuwaongopea. Moja kati ya sifa kubwa ya CCM ni chama ambacho kinaweza kujirekebisha with time. Umenipata eh? Kwa mimi kama mwanasiasa ambaye nilikuwa sifurahishwi na vitu vya CCM, moja kati ya zawadi kubwa ya kuipa CCM baada ya kufurahishwa na vile vitu vyake ni kujiunga nao. Kwa hiyo nimefanya haki kabisa. Kama ambavyo mshambuliaji X akiwa timu X, au leo sisi Simba mchezaji wetu Mohamed Hussein yule amekuwa anaizuia Yanga tukicheza na Yanga. Leo yupo Yanga atatusumbua tu. Lakini yeye pia amegrow. Mimi pia ni kweli niliwa challenge CCM.
Ulikitukana Chama cha Mapinduzi.
Kutukana sasa hiyo unasema wewe. Mimi nakwambia ni kweli niliwa challenge CCM. Na ndio maana CCM walipokuwa challenged walifanya marekebisho. Bro, narudia tena, hayupo hapa mwanasiasa Tanzania atamani kuwa mwana CCM. Ni heshima kubwa kuwa chama kinachoongoza serikali, hasa CCM.
Na wewe
Unaona mimi unanioja, mbona hujanioji nikiwa vyama vingine vya takataka hivi? Si unanioji leo nipo CCM?
Lakini umesema vyama hivi vilikusaidia, sasa hivi unaviita takataka.
Kabisa. Siwezi kukataa. Sasa huwezi kulinganisha bro mbingu na dunia. Yani CCM ipo huku au wengine tunatafutia huku.
Lakini unaona ni lugha sahihi kuita chama ambacho kilikupata nafasi ya kugombea ubunge kwamba ni takataka.
Tena niongezee jina ni chipukizi, tuwaite chipukizi.
Kwa hiyo unafuta hilo takataka.
Tuifute hiyo. Tusiwakwaze. Karibu.
Sio kwamba msiwakwaze, lakini si lugha nzuri.
Kabisa. Si ya kiungwana, si ya kizalendo.
Mahasimu wako wa kisiasa wanasema Habibu Mchange umepoteza mvuto wa kisiasa na sasa umebaki kuwa ni chawa wa viongozi.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Katika umri wako huu unajionaje sasa watu wakikuita chawa na mpambe wa viongozi, ndugu Habibu Mchange?
Sasa sijui wao wananiita kwa misingi gani? Umenipata? Yaani kama tunakubaliana siasa ni principles, alafu mtu ambaye anatofautiana naye principle ni chawa, basi mimi kama ni chawa viongozi wa huku na wao ni chawa viongozi wa upande wa pili. Very easy. Yaani kama mimi ni chawa wa viongozi wa serikali na wenyewe ni chawa wa viongozi wengine.
Kwa hiyo wewe unakubali kwamba
Kwa hiyo machawa wapo pande zote tu. Kama mimi ni chawa wa kunguni au wao kupe, si masimu wangu wa kisiasa. Hasimu wangu sasa unasikia unafikiri atakwambia nini? Atakwambia mimi ni chawa. Lakini wakati mimi ananiita chawa, yeye kupe.
Unawaelezaje sasa wafuasi wako wa zamani wanaosema Habibu Mchange tuliyemjua zamani si huyu wa sasa, kwani huyu wa sasa ni Habibu aliyelamba asali kama sio kunywa kabisa?
Ni kweli mimi Mchange wa zamani nilikuwa napinga kila kitu. Nilikuwa natumia hisia zaidi kuliko akili. Nilikuwa naweza kutokeza hadharani nikaongea kitu sijakifanyia utafiti kwa sababu ya mifumo ya vyama vyetu vya upinzani. Hivyo ndio ilipo ilivyo. Habibu wa sasa ana reason kabla hajazungumza. Ushawahi kuwaza mtu kama mimi, sina mjomba, sina shangazi kwenye CCM. CCM unaweza kukaa kamati kuu ya CCM chini ya rais ikapitisha wagombea 6 wa jimbo la Kigamboni na mimi nikawemo. Ushawahi kuwaza? Sasa kuna raha kuliko hiyo?
Kwa hiyo kwa sasa wanaosema ya kwamba umebugia kama sio kunywa asali, wako sahihi.
Asali tunalamba wengi bro.
Umelamba asali ya watawala
Ambayo inakuwaje hiyo sasa? Fanya kazi, mimi nafanya kazi.
ambayo
Mimi nafanya kazi. Nafanya biashara ya habari. Kwa kama nikifanya biashara ya habari, nikauza gazeti langu, nikapata 20,000 nikala. Nashukuru Mungu alhamdulillah. Hiyo ikiwa ni asali, ni asali nzuri. Na natamani iendelee kuongezeka. Kama nikifanya kazi yangu ya kuuza habari, gazeti langu, nikapata milioni 3, milioni 2 nikala, nitakuwa mtu wa ajabu nisiposhukuru. Kwa mimi nashukuru. Kwa kama kupata asali ni kuwa na akili timamu, kufanya kazi kwa bidii, kuongeza juhudi, kuwa mzalendo. Na tulambe tu asali kama ndio hivyo. Kama tafsiri nyingine kwa kweli mimi sijui mkuu wangu.
Ukiwa kama mwana Siasa unachukizwa pale ambapo unaona ya kwamba kuna mmeamua kuhusu jambo fulani kwa pamoja ili kutoa achievement ndani ya chama au ndani ya taifa, lakini haitekelezeki.
Ndio, sio nzuri. Kwa sababu kwenye collective responsibility mnakwenda pamoja.
Unaumizwa na hilo. Na pale ambapo mnaona hata mkifanya hivyo haitekelezeki, kama mwanasiasa unapaswa kuchukua jukumu gani?
Mnapaswa sasa kubadilisha mkakati na kuangalia hiyo boti inaenda. Kama haiendi, unaona njia hii haitoi, unatafuta njia inayotoa. Kwa sababu kuwa mwanachama wa chama cha siasa, chief, ni jambo la hiari, sio jambo la lazima.
Kama ni hivyo, Kama ni hivyo, tafadhali Habib Mchange, take a look. Unaweza ukaona kitu kama hicho.
Inawezekana. Nichagueni Mchange nikasimamia elimu. Kibaha unadhalilishwa. Nimesema juzi, hii ndio kata ya Kibaha ambayo inashika jina la wilaya ya Kibaha.
Bila shaka huyo mtu ni wewe ndugu Habib Mchange.
Ni mimi tena hapo naunguruma hapo, natafuta dola ya Chadema
Kama huyo ni wewe, tafadhali tuendelee kumsikiliza.
Maanake wilaya ya Kibaha ndo hapa. Maanake hapa ndo palipaswa kama magorofa yawepo hapa, palipaswa kama elimu hiyo hapa, lakini hapa Kibaha pamekaa kimaskini kuliko hata Mlandizi ambapo sio Kibaha.
Umeeleza kwamba kwa muda mrefu Kibaha mlikuwa mmedharaulika sana, mlikuwa mnadharaulika, mlibezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
2010 ile. Ndio. Ndio.
Wakati huo Kibaha ilikuwa inaongozwa na Chama cha Mapinduzi.
Na Chama cha Mapinduzi. Ndio.
Hata wakati huu sasa tunazungumza, Kibaha inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa madiwani pamoja na wabunge, lakini vile vile kitaifa kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Nchi nzima ni kijani na njano.
Dharau hii ni nani hasa aliyekuwa anawadharau watu wa Kibaha?
Kibaha wakati tunazungumza ajenda, sisi Kibaha tuliweka ajenda zetu. Moja kati ya ajenda ni kuboresha maisha ya wananchi wa Kibaha. Wakati tunafanya kampeni tulikuwa tunadai kituo cha afya, yaani huduma za afya zilizoboreshwa. Wakati tunafanya kampeni tulikuwa tunadai miundombinu iliyoboreshwa. Wakati tunafanya kampeni tulikuwa tunadai huduma bora za elimu pale 2010, ile ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 9 2010. Ule mkutano alikuja Zitto Kabwe kule nani ule pale.
Mpaka sasa hivi hayo yote uliyokuwa unayapigania yametimizwa kwa asilimia 100.
Karusha drone kwa asilimia kubwa imetimia. Karusha drone utaona vituo vya afya, utaona.
Yametimizwa kwa asilimia 100.
So tu kaangalia kwa macho, nenda karusha drone pale, utaona vituo vya afya vimeimarika.
Mnadharaulika amdharauliki sasa hivi?
Sasa unajua maana ya kuomba kula pale, tukija kuomba kula tukawaambia CCM wameshindwa hiki hiki na hiki, wakaja wakafanya, maana wanatuheshimu.
Na bila shaka kwa wakati huo ulikuwa umekonda sana.
Nilikuwa hohe hahe. Kama una chama ambacho hamjui hata mpango, yaani pale nagombea ubunge kwenye jimbo la kata 14 na kata 8 tu madiwani, kata 4 sina, 6 sina.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndugu Tundu Lissu pamoja na makamu mwenyekiti ndugu Heche uliwatuhumu kuhusika na vurugu ya Oktoba 29. Inakumbukwa kwamba wakati wa vurugu hizi viongozi hawa wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa kizuizini, Tundu Lissu na pamoja na John Heche. Ni nani aliyeratibu vurugu hizo ndani ya Chadema?
Kuwa maabusu hakuzuii chama kilichopanga kufanya uhalifu kutumia uchaguzi mkuu kuzuia. Kwani subiri kidogo, kwani angekuwa nje Lissu angekuwa kila sehemu? Si ni mifumo ya chama, somesha seti mipango. Angekuwa nje Heche siku hiyo, angekuwa kila sehemu, angekuwa Magomeni, angekuwa Tandale, angekuwa Kimara walipochoma masheli, angekuwa kote. Hapana, hata angekuwa nje angesema mimi nilikuwa nyumbani kwangu. So sasa mimi niko nyumbani, nimekaa nyumbani.
Hawa watu waliwezaje? Kwa sababu ukisema Lissu amekuwa ndani kwa muda mrefu, miezi kadhaa kabla hata mchakato kwa maana ya kampeni kuanza.
Ndio. Nimekuuliza swali dogo tu.
Heche naye vile vile alikuwa hivyo.
Nimekuuliza swali dogo tu.
Niruhusu nimalize tafadhali. Hoja yangu ya msingi ni kwamba hawa watu waliwezaje kuratibu vurugu hizi za Oktoba 29 angali wako ndani.
Waliweza kuratibu vurugu za Oktoba 29 kupitia mifumo yao walioiweka, ambayo wangeitumia vile vile wangekuwa nje. Ni Mtanzania gani tofauti na Heche na Lissu waliosema kwamba uchaguzi mwaka huu hautafanyika? Nitajie wawili ukiondoa watu wawili.
Kama una uhakika ya kwamba hawa watu walifanya hivyo, Heche yuko uraiani, kwa nini jeshi la polisi halijamkamata?
Mimi sasa sio jeshi la polisi. Mimi sio jeshi la polisi.
Manake wewe umejuaje kama jeshi, wewe umejuaje kwamba hao walihusika na
Una clip hapo ucheze au nikupe ucheze? Au mimi nicheze clip ya Lissu wakisema?
jeshi la polisi yupo?
Bro, nitoe simu nicheze clip wakisema au nayo tucheze?
Umemtaja Heche. Swali langu la msingi ni kwamba kama huyu mtu alihusika na vurugu hizi ambayo imesababisha athari kubwa katika taifa letu, Watanzania wamepoteza maisha yao, watu wameharibikiwa mali zao.
Kubwa sana. Ndio.
Kama una uthibitisho huo ya kwamba huyu mtu Heche alihusika na vurugu hivyo, manake sasa wewe umeenda extra mile hata kuliko mamlaka ambao wana mamlaka hayo wangeweza kumshika.
Kuchochea. Ndio. Ndio.
Kwa nini hajashikiliwa ikiwa manake wewe sasa wewe una jicho kuliko vyombo vyetu vya usalama tulivyo navyo.
Sijui, mimi sio chombo. Mimi nimepiga filimbi. Mimi nimepiga filimbi. Mimi napiga filimbi. Narudia kupiga filimbi.
Wewe una jicho sasa la kiusalama kuliko vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tulivyo navyo hapa nyumbani,
Narudia na kuongezea hapo. So tu na jicho. Hakuna mtu yoyote mwenye akili timamu ambaye hajui kwamba vurugu za tarehe 29 zimechochewa na Chadema. Hayupo.
kupitia kwa Tundu Lissu na Heche.
Kwa sababu hayupo Mtanzania yoyote aliyesema nje ya Lissu na Heche aliyesema uchaguzi wa tarehe 29 hautafanyika. Nani mwingine kasema? Kwa nini sasa usione kama wanahusika?
Hivyo jeshi la polisi wanafanya makosa kumwachilia uraiani.
Lissu tayari si yuko mahabusu.
Tunaongelea huyu aliyoko, manake Lissu aliingia tangu hata kabla ya uchaguzi.
Mimi sijui, sitaki kuingilia. Mimi sitaki kuingilia, lakini mimi ukiniambia kama kuna kosa tunalifanya kama taifa ni kulea wanasiasa wanaoamini kwenye vurugu kuliko demokrasia.
Sasa tumwamini nani sasa? Wewe Habibu Mchange ambaye unaona hilo na jeshi letu la polisi na vyombo vyetu vingine vya usalama ambao
Kati ya nani na nani? Mimi siwaingilii. Mimi natoa maoni yangu.
wameona na wanamuona huyo mtu.
Siwaingilii, natoa maoni yangu.
Viongozi wa dini wametoa kauli na tumeona viongozi wetu mbalimbali wa dini wametoa kauli kuhusiana na kile
Ndio. Mfano kiongozi gani?
kilichotokea. Tumeona kanisa Katoliki TEC kupitia kwa katibu wao walitoa tamko na wameeleza. Tumeona vile vile mashehe nao wakizungumza. Manake hata hawa viongozi wa dini, Habibu Mchange, hauna imani nao.
Wamesemaje viongozi wa dini? Mimi nilichosikia viongozi wa dini, mmoja wamekemea kilichotokea
Na wamesema hakipaswi kutokea tena katika taifa letu.
kutokea. Mimi pia nakemea kilichotokea. Na ziada nimewasikia viongozi wa dini, kwa mfano mimi Muislamu, viongozi wangu wenzangu Waislamu wenzangu wakachochea vitu sio vizuri dhidi ya Wakristo. Siungi mkono.
Hao Waislamu wenzako ambao unasema ya kwamba wamechochea fujo na wamechukuliwa hatua gani?
Kama unasema sijui tuchinje tufanye hivi, siungi mkono. Taratibu basi. Twende taratibu.
Tutulie hapo, wamechukuliwa hatua gani?
Twende taratibu. Sasa hatua ni hatua zingine mimi sielewi. Yaani hazinihusu.
Na hapo
Kuchukuliwa hatua Katoliki, Waislamu, subiri unataka usikilize. Wakatoliki na Waislamu wamechukuliwa hatua gani, mimi havinihusu. Mimi kama raia Mtanzania nakwambia kanisa Katoliki limekosea kwenye tamko lake na nitakuonyesha wamekoseaje. Wale Waislamu waliowajibu wamekosea.
Kwa kina Heche uliwataka jeshi la polisi kuwachukulia hatua kwenye hawa.
Uendelee. Jeshi la polisi utafundisha polisi mzee kufanya kazi yao.
Sasa pale ulikuwa unawafundisha kufanya kazi zao, ulipowataka jeshi la polisi.
Nimekwambia mwanzo kabisa mjadala wetu hapa. Wakina nani sasa? Bro, kukosea kwa kugombana Waislamu na Wakristo hakufanani na kukosea kwa watu waliotaka nchi ipinduliwe. Vitu tofauti. Mimi nasema wale wachukue hatua kwa sababu tarehe 29 walitaka kufanikisha mapinduzi, kwa sababu walishindwa kushiriki uchaguzi. Wakataka kutumia vijana ambao hawana hatia kupindua nchi. Hawa huku, huyu kamkemea huyu, huyu kamkemea. Hao ni wao, wanaweza wakakutana hata kwenye baraza la kahawa wakazungumza wakamaliza. Kiongozi wa Katoliki anasema maandamano, kwa sababu kajenga hoja yake kusema watu wamekufa kwenye maandamano ya amani. Hakukuwa na maandamano ya amani, wameanzia pale kukosea. Alafu yule mwingine kaja Padri Kitima, sijui alisemaga yule Gwajima kule Kawe atumia lugha fulani hivi wakati anamsema kiongozi mwingine, sitaki kuisema. Sijui kala nini. Bro, huwezi ukatoa hisia zako kwa mwamvuli wa dini. Mwiko. Kitima Kitime.
Kitima, Padri Dr.
Padri Kitima kwangu mimi namnyang'anya haki yake.
Charles Kitima.
Kitima ni mshauri mwandamizi wa Chadema. Nitatoa ushuhuda.
Hapana.
Sikilize, mzalendo wa TEC ambaye ana cheo kofia
Ni katibu wa TEC na umma unamtambua kama katibu wa TEC.
na naongezea umma sasa. Nataka iwekwe vizuri kabisa.
Usipotoshe umma.
Mimi Abibu Mchange ninasema pamoja na Kitima kuwa katibu wa TEC, Kitima ni mshauri wa Chadema.
Usipotoshe umma.
Kwa nini? Nenda kasikiliza speech ya Lissu akigombea wenyekiti wa Chadema. Lissu anasema tumeitwa na Padri Kitima zaidi ya mara tatu. Na kama hujui, Kitima aliwaita Mbowe na Lissu na viongozi wengine wa kanisa Katoliki Msimbazi Center pale. Anawaambia mwenyekiti, wewe usigombee, wewe Lissu usigombee wenyekiti, utakiharibu hiki chama. Hiki chama sisi tuna maslahi nacho. Wana maslahi nayo gani?
Hiyo alikwambia wewe.
Records zipo. Records zipo. Usifikiri wao wote viongozi wote wa dini wanaokaa na Kitima wanakubaliana na Kitima. Lissu amesema hadharani kwamba waliitwa kupatanishwa na Padri Kitima akawa mwenyekiti. Kitima ni atajia andiko gani linamtuma akawapatanisha Chadema? Juzi ACT wamegombana hapa, mbona hajawaita kuwapatanisha? Kuna kelele zinaendelea huko sijui UMD, mbona hajawaita? Maslahi gani ya Chadema ambayo Kitima anayo?
Ukisema hivyo, tarehe 15 Septemba mwaka 2024 tuliona vile vile Padri Kitima daktari akiwakutanisha Tundu Lissu Mnyika pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na sasa ni makamu wa rais wa Tanzania Dr.
Kulikuwa na tukio gani? Sema tukio. Sema tukio. Sema tukio.
Emmanuel Nchimbi.
Ilikuwa kikao cha ndani, tukio la wazi.
Tukio la wazi la hadharani kwenye
Kitima kawaita Chadema kwenye kikao cha ndani. 3 days. 3 days wanatoka kwenye kikao wanazungumza nani awe mwenyekiti. So tukio la kwenda kwenye ekaristi bro, ambapo mimi na wewe tunaweza tukaalikwa hapo kesho tukaitwa na TEF tukakutana hata kama tuzungumzi vizuri. Kitima mimi namwambia ni mshauri wa Chadema kwa sababu aliwaita Chadema wapange uongozi. Kwa nini hajawahi kuwaita kafu?
Chadema wamethibitisha kwamba ni mshauri wao, ni kwamba wao ni yeye ni mshauri wao.
Kwa nini? Si Lissu kasema? Wewe uone kama mshauri wao? Uone kwamba lugha anayoongea Kitima ndio anaongea Heche? Kama maneno haya mimi naongea ni uongo, wewe ni bingwa wa midahalo. Weka ngoma hapa, ita Heche akae pale. Mimi nikae hapa.
Heche na wewe.
Aje hapa.
Yule ni makamu mwenyekiti.
Bro, Heche sio makamu mwenyekiti. Heche mimi kwangu ilibidi nikatwe. Ndio awe mwenyekiti wa Bavicha.
Nikatwe vipi?
Ningolewe. Wewe unamuona makamu mwenyekiti, mimi namuona mtu ambaye mimi nafanya harakati Chadema, yeye diwani Tarime bro. Sisi tunapanga CCM tukawapigeje kuhusu nishati, tukawapigeje kuhusu maji. Yeye ni diwani, anazungumzia kakata kamoja. Kwa hiyo hana hiyo hadhi yani makamu mwenyekiti huko. Kwangu mimi ni njuka kwenye hizi siasa.
Yule makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani.
Aje hapa. Mimi ni mwenyekiti wa kituo cha wanahabari wa Tezo la Rasilimali Taarifa, taifa nzima, wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini wewe ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Aje. Hata yeye ni kada wa chama cha Chadema. Lakini mimi nakwambia Heche mshauri wake namba moja ni Padri Kitima.
Na kuna ubaya wowote yeye kuwa mshauri wake?
Sasa anatakiwa declare. Yaani akisema mimi Padri Charles Kitima nina declare kwamba ni mshauri wa Chadema, alafu anaanza kusema. Lakini akija tu pale na kavaa na nini ile anaongea, anatumia vibaya madaraka yake kwa Wakatoliki.
Tumeona viongozi wale wengine wengi walikuwa wakiambatana vile vile katika kampeni za Chama cha Mapinduzi. Wale nao tuwahitaje viongozi wale wa dini.
Basi so wanakwenda kwenye kampeni. Sio za Chama cha Mapinduzi tu. Vyama vyote vilikuwa na viongozi wa dini. Kwa sababu siasa usichanganye. Kwenda kwenye mkutano wa dini kufanya sala, karibu kiongozi wa Waislamu tuombee, na kwenda kwenye kikao cha ndani kuwaambia sisi tuna interest na hiki chama. Wewe ukigombea vitu vitofauti. Chadema wakati wanagombea urais 2020 walikuwa wanazunguka na kina Mama Kula. Kuna mtu amelalamika. Walikuwa wanazunguka na viongozi wengine wa dini. Kuna mtu analalamika. Mwaka 2015 walikuwa wanazunguka na kina Katimba, wanamwombea dua Lowassa kwenye mkutano, kuomba dua.
Mwenyezi Mungu hadhara hii watu hawa wasimamie wawe chini yako. Hiyo sio dhambi.
Unaamini ya kwamba viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika kuleta amani katika taifa na kuleta amani katika vyama vya siasa hapa nchini?
Sana Wakisimama kwenye dini,
Lakini wana nafasi kubwa.
wakafanya kazi waliotumwa kwenye dini, kazi ya Mwenyezi Mungu, wana nafasi kubwa sana.
Viongozi wa dini wanaweza wakamwombea kura mgombea wa chama chochote.
Imetokea huko kina Kilaini wamefanya na kina wengine wamefanya kueleza interest zao, lakini wengi, subiri kidogo,
Kwa hiyo wale nao tuseme kwamba ni makada wa Chama cha Mapinduzi.
subiri kidogo, kiongozi wa dini ametoka hadharani amesema mimi binafsi namombea kula Odemba chief awe CEO wa Star TV. Ametoka hadharani. Tofauti na kiongozi taratibu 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 kidogo taratibu sasa.
Tuongee kwenye siasa, usiweke hii. Twende tu kwenye siasa.
Tofauti na kiongozi ambaye amejifungia chumbani.
Mwaka 2014 Habibu Mchange ulituhumiwa kutaka kulipua helikopta iliyokuwa imembeba katibu mkuu wa Chadema kwa wakati huo Dr.
Helikopta.
Wilbrod Slaa na katibu mkuu kwa sasa ndugu John Mnyika. Kwa nini ulitaka kutoa roho za binadamu ama uhai wa binadamu wenzako kwa vipande 30 vya fedha, Habibu Mchange?
Tulifanya interview, debate. Nilikuwa mimi na Mnyika. Star TV tulikuwa Dar es Salaam. Alikuwa anatuhoji mzee Angalieni Mpendo. Tulikubaliana baada ya interview ile tusiongee tena hilo jambo kwa maslahi ya Mnyika, kwa maslahi ya Chadema na kwa heshima ya chama changu nilichopita. Naomba nisiongee kwa sababu hilo jambo linafukua mambo mengi sana mabaya ambayo Chadema wamefanya. Kwa naomba niwaspare kwenye hilo.
Lakini ulikuwa umedhamiria kufanya hivyo kwa nini?
Tulifanya interview mwaka 2014. Mimi, Mnyika, Star TV, Dar es Salaam. Aliyekuwa anatuongoza alikuwa ni mzee Angalieni Mpendo. Kule Mwanza alikuwa Ivona Kamuntu. Baada ya interview ile tulikubaliana kwa maslahi mapana ya Chadema, kwa maslahi ya, kwa heshima ya mimi na Mnyika, heshima ya mimi na Mbowe, heshima ya Mnyika na Zitto na Mbowe, tusilizungumzie tena hilo swala kwa sababu linavua nguo chama kikuu cha upinzani. Hilo swala linaunganika na mambo mengi, sijui mauaji ya Arusha 2011, mauaji ya marehemu Mwangosi, utekwaji wa kina Joseph Yona Watemeke, mauaji wa Tindikali kwa kina huyu Musa Tesha, mengi, kifo cha Chacha Wangwe, mengi hapo humo kwenye hilo jambo. Tukaombana kiwanaume, comrade, kitu tufanyeje? Tuifunge. Kwa sababu Mnyika hajasema popote kuhusu hilo swala, naomba nilifunge, nisiseme tena.
Lakini kwa mbalimbali unaonekana hilo jambo ulilidhamiria
Kwa kama mimi naweza kuwa na miliki bunduki inaweza kulipua helikopta.
kama ambavyo wanasema.
Yaani kwamba mimi naweza kuwa na mfumo wa kulipua helikopta. Inawezekana wewe unavyoona. Sawa. Ila sisi kwa sababu una wanaume tulikubaliana tusiseme tena. Na nimekutajia scenario ambazo ile swali linafumua. Nimesahau mpango wa kumuua Zitto Morogoro, akafa Arizona mwandishi yule muuza magazeti. Mengi sana yapo kwenye hilo dude.
Pengine watu wanaweza wakaona kwamba ndio sababu unaichukia Chadema, Habib Mchange.
Nimeambiwa tumekubaliana. Hapana. Kuna namna pia. Hapana, mimi sichukii Chadema. Sichukii Chadema.
Unaipenda Chadema.
Kuna namna ambavyo tunatakiwa kama gentleman vitu viache. Hiyo mimi naliacha. Sitalisema popote. Na nilimwahidi Mnyika silisemi tena. Nilimwahidi mwenyekiti Mbowe silisemi tena.
Ilikuwa na ukweli, haikuwa na ukweli?
Nimeshasema siwezi kulizungumzia, tushakubaliana. Gentleman talk.
Lakini unahisi kwamba
Muite kwanza Mnyika. Nimekuomba muite Hecha. Muite Mnyika. Aseme. Akisema na mimi nitasema. Asiposema sisemi.
Hivyo hauko tayari kujibu tuhuma hizi kubwa ulizotuhumiwa.
Siwezi kulizungumzia. Siwezi kuzungumzia. Siwezi kuzungumzia.
Watu waamini nini sasa?
Waamini kwamba mimi na kina Mnyika tulikubaliana kutoongea tena hilo jambo.
Kwamba zina ukweli?
Sasa hiyo perception bro. Perception.
Inakuumiza kwa namna yoyote ile?
Hapana.
Unafurahia?
Naona kwa sababu najua kinachoendelea, kwa hiyo siumii. Ningekuwa sijui kinachoendelea ningeumia.
Unaweza ukaisema kidogo. Ukasema kidogo hizi tuhuma.
Nini? Kuhusu nini?
Usiingie ndani lakini kidogo.
Tumekubaliana tusiseme.
Tafadhali.
Yaani ili niseme chief aje Mnyika kwanza afute kauli.
Nakiri kwamba mimi nilikuwa mwanachama wa Chadema. Nakiri kwamba mwaka 2014, 13 kulikuwa na mgogoro mkubwa sana wa Chadema kati ya Zitto na Mbowe. Nakiri kwamba mwaka 2011 mimi niligombea wenyekiti wa Chadema wa vijana na Heche. Nakiri kwamba tumefanya siasa za kila namna kwenye Chadema kutafuta dola kuiongoa CCM. Hatukuweza. Nakataa kusema lolote kuhusu jambo.
Kwa hiyo tuamini ya kwamba wewe na Mnyika mna siri kubwa ya uhalifu ndani ya Chadema.
Kwenye hilo tumefunga. Ukiona ni uhalifu sawa, lakini sisi tumeona tusiseme.
Lakini kupanga kulipua helikopta sio jambo dogo.
Sasa nimepanga na nani? Labda tafuta ndio panga naye mmoja. Kwa sababu ili upange sasa mwana wenzako.
Ndio hiyo nilitaka kujua kwamba ina ukweli haina ukweli, lakini hutaki kusema.
Nilipanga na nani sasa? Siwezi. Si unaruhusiwa mtu kuto kusema ni yake kihabari.
Hata kama
Mtu anaweza aseme no comment. Niseme hivyo.
Kwa hiyo na wewe kwenye hili tuhuma za kulipua helikopta no comment.
Tulikubaliana na Mnyika tusiseme chochote.
Kwamba msiweke comment yoyote.
Tusiendelee na hilo.
Na kumekuwepo na mchakato wa kutaka kuleta amani ndani ya taifa na kurekebisha yale yaliyoharibika kwa maana ya maridhiano.
Ndio. Ndio.
Unafikiri ni sahihi kwa Chadema kuwa sehemu ya maridhiano haya ambayo yanatakiwa kuleta umoja wa kitaifa?
Mimi mtazamo wangu nafikiri maridhiano yayo ya Tanzania. Sisi wa Tanzania tumekoseana wapi? Kama papo tunaweza tukaridhiana.
Wewe kwanza unahisi Watanzania wamekoseana wapi?
Ndio nimekwambia tujiulize kama papo tunaweza tukaridhiana. Mimi sioni tupokoseana.
Nikuulize wewe. Kwa hiyo hakuna haja yoyote ya maridhiano.
Naona kuna mivutano. Nisikize vizuri. Kuna mivutano ya wanasiasa. Wanasiasa ambao wanalazimisha wananchi wadai maridhiano. Wananchi wanataka kuridhiana na nani? Kwenye nini? CCM kama ana ugomvi na Chadema, kuna vitu havielewani, wakaridhiane wao. Sisi wa Tanzania hatuna shida. Ndio maana mimi na wewe tuko hapa tunajadiliana saa hizi. Hakuna hoja. Maridhiano ni umemsikia mwananchi gani? Twende saa hizi site hapo Tandale tukasikie mwananchi anazungumzia maridhiano. Maridhiano ni masuala, na tunapofeli hapo sisi kama taifa. Wanasiasa wanatamani hoja zao ndio ziwe za wananchi. Wanasiasa wanatamani matamanio yao ndio yao ya wananchi. Mimi ukiniambia kuhusu maridhiano nje ya korido za wanasiasa sijasikia. Mimi nasikia wananchi wana hoja zao, wanataka vitu vyao, wananchi wana matamanio yao.
Kwa hiyo hakuna haja ya maridhiano.
Kwa wanasiasa waridhiane. Yaani kama CCM, ACT wakitaka kuridhiana na Chadema waridhiane. Lakini kuita maridhiano ni mahitaji ya Watanzania, huo ni uongo
Wewe unaunga mkono maridhiano hayo au yaungi mkono?
ya wanasiasa. Kama wanaona wamekoseana sehemu waendelee.
Chama chako kupitia kwa mwenyekiti wako na rais wameeleza kwamba chama chako kwa maana ya mwenyekiti wa chama chako na rais wa Tanzania Dr.
Lakini kwa wanasiasa ndio mimi chama changu sioni kama kina shida. Sisi chama changu mimi kinaongoza, kimeshinda urais.
Samia Suluhu Hassan, hata makamu wa rais mara kadhaa wamesema jambo la kwanza ni kufanya maridhiano ili kurekebisha pale palipoharibika.
Ndio. Yaani kwa lugha nyepesi,
Wewe kwako unaona hayo yote hayana maana, Habibu Mchange?
kwa lugha nyepesi, kwa lugha nyepesi, kwa mtazamo wangu, rais wangu na wasaidizi wake wanawaonea huruma vyama vya upinzani, wameamua kuwasaidia.
Sio haki yao kupata hayo.
Unaridhiana kwenye nini?
Wewe unaamini ya kwamba hakuna mahali kama taifa limekwazana?
Taifa lina shida gani blaza? Kwenu wapi? Si Rorya? Watu wa Rorya wana shida ya maridhiano. Wana Chadema wa Rorya, wana CCM wa Rorya, sio wana Rorya. Maridhiano ni shida ya Chadema, CCM, sio wa Tanzania. Nenda kafanye CCM ndio chama chenye wanachama wengi. Tunaambiwa tuna wanachama milioni 13. Kwa hiyo ukijumlisha wana CCM, wana Chadema, wana CUF, hawafiki nusu ya Watanzania. Kwa hiyo ukisema maridhiano ni ajenda ya Watanzania unakosea. Maridhiano ni ajenda ya wanasiasa. Kwa hiyo wanasiasa wao wanaamini, na ndio maana wengine wakagoma kugombea kushiriki uchaguzi, wanataka wabembelezwe. Kwa hiyo mimi ukiniambia kama kiongozi wangu wa chama ameridhia, nafurahi kwa sababu namuona anawahurumia wapinzani wake, anataka waendelee kushiriki siasa. Kwa hiyo kuna maeneo wanashindwana, basi tufanye hiki, lakini sio ajenda ya Watanzania.
Ni jambo gani ambayo Chadema wanafanya ama wanalisema ambalo wewe kama Mtanzania na kada wa zamani wa chama hicho ukiona unaona katika hili lina tija, Watawala wanapaswa kulifanyia kazi?
Kwa sasa hivi labda kutaja tu jina lao ndio lenyewe inaweza kuwa na tija, ndio watakuwa wanaongea ukweli. The rest wanaongea uongo tu. Kwa sasa hivi wanaongea uongo, sio wa kweli. Kwa hiyo hakuna chochote chenye tija. Ukiondoa kutaja jina lao ndio wanaongea ukweli kwamba Chadema ndio hivyo hivyo ndio ukweli.
Wanasema
The rest uongo mtupu.
Habib Mchange.
Wanatengeneza uchochezi, wanatengeneza vurugu. Sasa wewe una tija gani hii tija? Wewe makamu mwenyekiti anakuambia nchi kakae chini ya wakoloni. Tija hiyo? Akili timamu kabisa, unaona mtu makamu mwenyekiti anasema nchi yetu ikae chini ya EU. Sisi mwaka 1900 baada ya vita vya kwanza vya dunia tuliwekwa chini ya uangalizi wa League of Nations.
Ni kauli yake hipi ambayo aliitoa ama aliyowahi kuisema Heche yenye tafsiri ya kuirejesha Tanzania kuwa nchi ya koloni ama koloni la wazungu?
Kusema tuwe chini ya mashirika ya kimataifa. Unajua mashirika ya kimataifa? Unajua kusema chini tu chini ya EU, yani sisi kabisa tumefika level kuwa chini ya EU. Wewe unaona ni sawa bro? Unaweza ukanitajia modo. Unajua duniani hapa kila kitu kina modo yake. Modo ya nchi moja ambayo imewahi kuongozwa na mashirika kama alivyotaka Heche. Unasema hao wanatakia mema nchi yao. Yaani sisi leo hii Star TV hii ichukue komandi kutoka EU, yani ichukue komandi kutoka Ubelgiji. Sisi Jamvi langu la Habari lichukue komandi kutoka Sweden. Chadema wenyewe wachukue komandi kutoka nje ya nchi. Sisi tuna ardhi, tuna watu, tuna serikali, tuna vyama vya siasa, tuna kila kitu. Hatuna uwezo wa kujiongoza. Sasa unafikiria watu wapo sawa sawa? Unaweza ukasema hao watu wa kuamini eti wajadiliane. Hao watu ambao wanaamini ili uchaguzi uwe sawa lazima wao wagombee.
Miaka 64 ya uhuru, hapa tulipo tumewahi ama tumechelewa?
Tuko sawa, tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Kama hujasafiri kuona dunia ilivyo, unaweza ukaona umechelewa.
Sisi Tanzania ni nchi ya tatu duniani kuwa na vyanzo vingi vya maji.
Ndio.
Sasa hivi tunashuhudia hali ngumu ya upatikanaji wa maji katika jiji hili, katika jiji la Dar es Salaam na maeneo jirani, hata maeneo ambako kuna vyanzo vingi na vya karibu vya maji.
Ndio. La Dar es Salaam. Ndio. Ndio. Ndio.
Katika miaka 64 ya uhuru, unadhani taifa letu bado linapaswa kushuhudia haya tunayoyashuhudia
Kwenye context ipi sasa?
kwenye kukosa maji katika jiji kubwa kama la Dar es Salaam yapata wiki tatu?
Ndio. So wamesema maji yanatokana na kukauka kwa sources za maji. Wao wamesema sababu za maji kuchelewa, kupungua. Vyanzo vinavyowapatia maji watu wa Dar es Salaam vimepata shida. Swali la mimi tuulizane, je, ni sawa kutegemea hivyo vyanzo?
Na ndilo ninalokuuliza kwamba katika miaka 60 ya uhuru tunapaswa kweli kutegemea vyanzo vya, maanake kutegemea mvua kunyesha ndio tupate maji.
Hilo tunaweza kujiuliza. Sasa maji, swala la maji na swala la umeme ni technical. Leo ukienda Kimara Bonyoko kwa mfano, au tuende kwetu Kigamboni, leo ukienda Pemba Mnazi kwa mfano, utakuta nyumba zilivyo. Ukija miaka 4 mbele utakuta nyumba zimebadilika. Sasa siwatetei mimi watu wa maji, lakini ukuaji wa jiji kama Dar es Salaam na uratibu wa huduma za miundombinu havichangamani. Yaani spidi ya kukua kwa watu. Ukisoma sensa mwaka 2002, mwaka 2012 tulikuwa watu milioni 3.6. Mwaka 2022 tumeambiwa tuko watu milioni 6. Unaona ile speed ile 10 years tunavyokuwa Dar es Salaam. Kwa sababu kila mtu Tanzania anatamani kuja Dar es Salaam. Kwa mimi nawaonea huruma kwenye hilo tu kwamba level ya ukuaji wa jiji, spidi, na watu hawakuambii. Utasikia watu wameshahamia, washajenga huko wanadai maji. Watu washajenga huko wanadai umeme. Na ni kazi ya serikali kuwapelekea. Kwa hivyo serikali wanapambana kwa kadri wanavyoweza kuhakikisha wanapelekea huduma, lakini hali ya ukuaji inawapasa serikali watengeneze vyanzo vya uhakika vya maji.
Habib Mchange, we will keep watching that story.
Nakushukuru. Asante sana.
Nakushukuru sana comrade, nakushukuru sana, kinakutakia kila la heri.
Tuko pamoja. Asante sana.
Asante sana.